Oya we, maji yameloana. Maliza mwaka na mimi, maliza mwaka na Kasaco TV, maliza mwaka na The Don, my cameraman, mtu fulani hivi. Yani ni The Don, we ni mtu na nusu, ni vile hujuagi tu. Maliza mwaka na Frank Show, kakaida, maji yameloana. Tupo na Frank Show bana. Kwenye kuelekea harakati hizi za kumaliza maliza mwaka kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea kila siku inaitwa leo, lakini kwa upande wa Frank Show kidogo imekuwa ni tofauti kidogo, na tumepata nafasi ya kupiga naye story kwa sababu mwaka huu umekuwa ni mwaka fulani hivi ambao umekuwa ni wa kitofauti sana kwa Frank Show. Amejiandaa vipi kuumaliza mwaka? Huyu hapa Frank Show, inakuwaje kaka?
Fresh bro.
Kama kaa.
Mungu kwanza.
Ni Frank Show, Mr. Walimwengu.
Ndo mwenyewe bro. Yeah.
Unajisikiaje kwanza ni kama kila anayekuita ni anakuita Mr. Walimwengu na sio Frank Show kama ulivyozoea?
Ah, ni fresh yote majina yangu. Kwa zilo jina la Mr. Walimwengu amenipa wao mashabiki. Yeah.
Safi. Kwenye YouTube channel yako bana, kuna nyimbo kadhaa hivi ambazo umeziweka na nashukuru Mungu kusema kwamba hichi kitu nilikiona pia kwamba kwenye nyimbo yako ambayo ulifanya ili Rote Rote, kuna mtu alikuja akacomment pale akasema hii nyimbo director amezingua na nini na vitu kaa hizo, hizi mambo mwachieni Tolo na Spy, mmeharibu msanii. Msanii wangu kazi yake yani like alikuwa akilalama kwamba kazi yake imeharibiwa, kazi ambayo wewe ulifanya imeharibiwa na director. Nataka niichukue hii kutoka kwako kwa sababu hii nyimbo pia hii comment uli screenshot pia na wewe ukaiweka kwenye status yako ya WhatsApp. Hii imekaaje?
Yo, kwanza mimi bro ni msanii wa matukio sana. Napenda sana matukio. Yeah, cause mtu apendwe na wote kama alivyo comment jamaa hapo, kuna ambao wana comment msanii hujui kuimba nini. Kwa comment zote zinaga zipo YouTube kule, kila mtu anatoka ya kwake ya moyoni. So jamaa hapo ametoa moyoni, sijui ni sister, sijui ni jamaa, sijamfuatilia. Ya amesema Shooter ndo ameharibu nyimbo. Lakini mimi naona iko sawa kwa upande wangu. Sema nini? Alivyoandika hivyo akanipa sasa mimi akili, sababu kuna ilikuwa ni nani ilikuwa jana. Sababu unajua kipindi hichi bro viewers ni ngumu sana kuzipata. Nyimbo ilikuwa kwa 300, 300 kama na 20 hivi. Na nikapiga hesabu, mbona nyimbo inatembea taratibu sana. Nikaona acha nijiongeze cause ni sijaifanyia promo kubwa sana kivile kama ninavyofanyaga. Ya kuna ambacho nani sijashare sana kama ninavyokuaga na share. Ya kwa nilivyofanyaga kuona hiyo comment nika screenshot nikapost. Ili watu wakisoma pale na mimi nikaandika caption kuwa director ameharibu nyimbo, sijui nimekereka sana nini. Ili watu wafuatilie hiyo nyimbo ameharibu wapi. Ya lazima ukiona vile wataangalia, da mbona sioni alipoharibu.
Okay.
Ili mradi pale vile wanaongeza ni views kule. Ya. Kwa hiyo nilipopostiki vile bro, kuna kitu ambacho nilikuwa natafuta, sio kwamba director ameharibu. Sema jamaa amesema ameharibu sawa, lakini sijaona alipoharibu mimi. Ya pako sawa, cause mimi nyimbo zangu napenda sana nifanye tukio. Kama unakumbuka za mwizi 40 nilipostiwa mwizi nini ya kama hivyo bro.
Za 40. Okay, sawa. Na hii hujashare na wana kuambia labda oya kuna hii hapa inabidi namna gani vipi tuisambaze watu wajue kama director kazi nguo.
Hiyo hapana, nimeshare mwenyewe tu. Ya pia kuna picha ambazo zinapostiwa postiwa naziona mtumishi Fred nini. Ya kwa hiyo yote ni matukio bro ya.
Tutakuja huko. Tunakuja huko. Huko nako pia tunakuja.
Ya
Na natamani kurudishe nyuma kwenye za mwizi 40 kuna script moja ambao kwenye sekunde dakika ya 0 na sekunde 10 huyu mama alisema kwamba alisema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na dunia. Natamani nijue kwamba kitu kimoja kwanza kutoka kwako. Wazazi hawakukufunza nini ambacho sasa hivi dunia inakufunza?
ambacho wazazi hawajanifunza.
Ambacho sasa hivi ndo dunia inakupeleka kweli.
Ya sio kila kitu ambacho mtu anafunzwaga na wazazi, vingine unajiongeza mwenyewe bro. Kuna ile tu mtoto usifanye kitu fulani ni vibaya nini, na kuna vingine mtu unaweza ukakua unaangalia mbona kitu fulani watu wakifanyagi, yaani jua ni kibaya hivyo au kina madhara yake, kwa vitu vingine unajiongeza mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Safi. Unaweza ukaniambia dunia imekufunza nini sasa?
Dunia imenifunza mengi cause naona mengi ambayo sijawahi kuona na bado tunaishi. Ya kuna majanga, kuna nini, vilio sana sasa sio kawaida bro.
Okay.
Ya imekuwa too much.
Safi. Sasa hivi tuna mtumishi Freddy. Hii imekaaje kakaangu?
Ya ipo hivyo, mimi mtumishi nampenda sana Mungu na namtumikia Bwana yani.
Back in the days alianza ndugu yetu ambaye alikuwa anafanya kazi na hawa na I think True Music, right? Huyo jamaa kidogo kama alileft akawaacha wenzie, alitutangazia kwamba oya mimi na mziki basi, lakini kidesign kama sasa hivi anafanya.
Vipi na wewe kwa upande wako ukiwa mtumishi, ni kwamba utaacha kabisa au utaendelea kufanya kama vile ambavyo ndugu yetu sasa hivi ni vile tu ameamua kutubadilishia ladha, anatupiga gospel sasa hivi?
Mtumishi Majaliwa.
Yeah.
Aache kufuru bro, hapana mtumishi pale bro. Hakuna kitu pale, aache kufuru bro. Hii ni dunia bro, bado tunaishi, so asije akatuonyesha kwa macho vile, lakini ndani mwake bado ana mengi maovu anayafanya.
Kwa nini?
So mtu ukienda kwa Mungu ukiamua kumtumikia, mtumikie na roho moja. So upande wa moja kwa shetani, wengine kwa Mungu, no, inakuwa inaboa.
Okay.
Yeah.
Kwamba kuna kitu unakifahamu hapo kati.
Tunaona, si unajua tunaishi vijana sote sawa. So kisa ameokoka ndo tuachane wana pale. Yeah.
Kidesign kama ni kama ametumwagia maji kwenye mgongo fulani hivi wa bata.
Hiyo ametupiga, hakuna mtumishi pale bro.
Kwa nini kaka?
Shit bro, mtumishi hasa festival mfano anaomba nafasi festival aende kufanya nini? Oh, wanasema kama anatupiga sasa. Yeah, ushaona festival nani Boni Mwaitege kaenda na kina Diamond kuperform. Sasa anaenda kufanya nini? Yeah.
Kwa kidesign kama ametupiga hivi.
Ametupiga.
Kwa hiyo swala la festive ndo ambalo limesababisha umuone kama sio mtumishi tena, au kuna swala jingine ambalo liko nyuma ya pazia?
Ya, kuna mengi tu, sio lazima niweke public. Ni moja ambayo mimi najua lakini sitoweka public bro. Kwa hiyo hilo swala la festival turudi hapo sasa. Mtumishi unasema hivi eti nataka niende nani festival to perform, anaambia kina follow perform japo un jour zile nyimbo za kuelimisha nini, nikiomba wanipe hata sehemu nihubirie watu. Sasa utahubiria watu stage utapigwa mawe bro. Mtu ako kwenye vibe zako unamhubiria ya nini? Utapigwa mawe. Yeah.
Kwamba nawe ni miongoni mwa watu ambao mtamlenga na jiwe siku hiyo.
Ah, mimi simu mashabiki bro, mimi simu.
Ulisikika mahali, kuna status yako ambayo ilionekana ambayo umesema Maselemani hamtanielewa ila wakina Divoice mtanielewa, na maanisha X. Alafu baadaye ukaja kutuandikia music alafu ukaweka na kiemoji cha X. Hii imekaaje?
Ya, kuna ambao wamenielewa kama na promote kazi yangu. Ndio maana nimesema Maselemani watu nielewa. Selemani ni mtu mfupi sawa. Wafupi waweza kanielewa lakini unamfahamu Divoice?
Okay.
Ya, ni Tolo, Matolo anaelewa ya.
Kwa Selemani umemaanisha Nyago eh?
Maselemani wote ambao anajua mfupi ni Selemani tu. Kuna Nyago, kuna Follow, wote Maselemani so. Yeah.
Kwa hiyo atashindwa kuelewa kwa lipi yani.
Akili zao ni fupi bro, mtu mfupi akili zake ni fupi yani. Yeah, iko hivyo.
Na hii music alafu na kiemoji cha X ni kwamba kitaalamu tunaona kama kidesign kama music hatutaki tena, kwa sababu nimeona hata director Spy pia aliiweka hii, Pelva pia naye ni miongoni mwa watu ambao waliposti na kuandika hivyo hivyo ulivyoandika wewe, afu akatag mtumishi Freddy. Hii imekaaje?
Yo, iko hivyo, sema ni kama nilivyokuambia na promote kazi yangu. Ya, waliposti posti mapicha wakasema mtumishi Freddy mziki, wakaweka emoji cha X pale, yani ina maana kwamba mziki ndo nimeishana nao. Ya, nitaka tu wajue kuwa yani nilivyo nani promote ile kazi. Kuna wengi nani nilivyo posti picha yangu mimi na mziki basi. Eti mwanangu kwa nini unafanya hivyo? Nini unatuacha na nini? Yaani ma comment zipo nyingi sana. Ya, kuna mashabiki wapendi nitoke hapo. So ile tu ilikuwa ni caption, nilitaka nifurahishe watu wajue, lakini tumpende Mungu tu.
Okay.
Yeah, lakini mziki siachi. Mziki siachi.
Okay, safi. Bro wako ameenda Marekani, right? Ana mchango gani kwenye mziki wako mpaka dakika hii?
Mchango upo na utakuwepo sana tu. Ya, sema mengi tutafanya, so bado hajawa na kazi tuseme hiyo. Yeah.
Okay, safi. Nyaru Festival hii hapa inakuja. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tutarajie kuwaona stejini.
Ya, nitakuwepo, ni lazima bro, nitakuwepo. Yeah.
Unahisi ni ngoma gani ambayo wewe ukiifanya pale kidesign kama kila mmoja atabidi aseme yes, this is something?
Kila ngoma yangu ataikubali, maana najiamini sana. Siwezi nikasema eti ngoma fulani nikifanya pale lazima au mimi siwezi nikawapendea. Ya, maana kila ngoma yangu anakubali. Yeah.
Safi. Frank Show ushawahi kuvuta bangi?
Ah, sijawahi bro.
Mtu ukisikia mtaani umepita mahali kwamba Frank Show anavimba sasa hivi, anaringa, anajikuta baada ya kuondoka mjini na vitu kaa hizo, yani kwamba kidesign watu wanamsikiliza sana, anaringa sana. Mtu kama wewe unamchukuliaje?
Yo, ni kawaida bro, sema msanii bila nani kusemwa, hujakuwa msanii hujakamilika na watu wakufahamu. So mimi nikipita hapo atasema ah, huyu jamaa aisha kuwa anajiona naye, mbona simuelewagi siku hizi? Au kwaga vile, lakini tuko vile vile, sema tu mtu akiwapita bahati mbaya kama mjaonana wanaanza maneno yao. So iko hivyo, tunazoea, ni kawaida bro. Yeah.
Okay, safi. Kuna wasanii baadhi ambao tumekuwa tukiwaangalia before back in the days ambao pia naamini na wewe ulikuwa ukiwaangalia na unawachukulia kama role models wako.
Kuna hizi tuzo baadhi ambao labda watakuwa kuna baadhi ambao wamewahi kushinda na nini. Natamani niambie tuzo moja kubwa duniani ambao wewe binafsi unatamanigi one day kwamba ile na yenyewe nikiwa nayo itakuwa sio mbaya.
Ya tunzo ambao wanatamani sema ni tukiafikia malengo bro, kuna zile wanasema ni tunzo gani za msanii mkubwa wa Afrika si nani
Hizi kuna BET Africa, kuna BET, kuna Grammy, Oscar pia.
ya hizo hizo. Yaani so tuishie hapa hapa bro, hapana.
Okay. Kwenye baadhi ya tuzo ambazo zimekuwa zikifanyika kwa hapa kwetu, kuna tuzo ambayo imewahi kukupita ukasema da, sema hii kidesign yani ningechukua mimi ingekuwa unyama sana.
Sema haijawahi kunipita tunzo hata moja kwa ndo nimeanza mwaka huu. Ya na nilivyoanza na kazi zangu zikawa kubwa, watu wakazipenda, so sijafeli. Ya na sitowafelisha maana nimeanza mwaka huu na kazi zangu ni kubwa, so eti nilipoanza na nikafeli hapo hapo nikaanza tafuta zingine nianze, hapana. Nilivyoanza tu na nikaanza na kazi kubwa. Yeah.
Hii ilikuambia nini hiyo?
Najua na naweza.
Okay.
Ya cause wapo wengi ambao wanaanza na kazi ndogo, wana focus yani wanajipa bidii, lakini mimi nilivyoanza tu na nikaripua na kazi kubwa na mumo nikapenya. Yeah.
Ukatoboa. Ulisikika mara nyingi kipindi unaanza, tumekusikia mara nyingi ukifanya kazi na Wiz Gang. Vipi, uliwahi kutamani kudondoka wino nani kwenye record label ambao wapo wao ni yeye na ndugu yetu nani Araton?
Hapana, sijawahi kutamani cause ni collab tu bro. Kuna nani Jux na Diamond si wana collab kama ni mbili hivi na Diamond. Yeah, sasa mimi na Wiz ni collab kama moja kama sijakosea. Nimemshirikisha yeye afu naye akanirudia akanishirikisha. So kila mtu ana nyimbo yake ya. Kila mtu amemshirikisha mwenzie. Kwa hiyo kila mtu ana nyimbo yake moja ambayo amemshirikisha mwenzie. Yeah.
Safi. Kwa mfano tuchukue hii hapa, nataka niichukue kutoka kwako. Umepewa nafasi kwamba kila ex wako unatakiwa umpe shilingi 10,000. Ma ex yao. Hebu niambie utagharimu kiasi gani hapa kwa ma ex zako?
Kila ex 10,000. Hey, watoka lini? Mbona siwakumbuki? Kuna ambao nishawasahau sasa.
Sawa, inabidi sasa ile yani wale wote inabidi kila mmoja apate 10,000 10,000 kwa ajili ya kujiendeleza.
Hey.
Yaani kama asante bana, yani 10 hii hapa.
Sema sinaga tabia mbovu ya kutongoza wanawake wengi. Ni kama inaweza 100,000 ni kubwa bro.
Laki moja.
Si bro. Kama 70 60 hivi kama sijakosea.
70 60.
Wow.
Wewe maji yameloana huko. Sadaka ambayo umewahi kuitoa kanisani na kuwatolea watu ndo hela ambayo unabidi uitumie kama hela ya matumizi ukiwa mbinguni. Tutakaa muda gani mpaka tuje kuwa maombaomba?
Bro, swali ngumu. Sema kwa sadaka hapo bro nisiwe mnafiki. Sijawahi kuzidisha buku. Ya cha kwanza hicho. Natoa jelo, haijai kupita hapo.
200, 100 fulani.
200, 100, ya hapo nisiwe mnafiki bro. Tunafanya mengi lakini kuna vitu vingine tunafanya kitu tunakosea. Ya, lakini kwa kuiza kupana pana mtaani, zishakuwa nyingi yani.
Kwa hiyo tunaweza tukatoboa, yani itabidi mpaka kujenga tujenge.
Ya, zipo nyingi. Yeye tunaweza kujenga huko bro, kama kuna mahifadhi tutapangisha, kama kuna vitu vya kununua tutanunua, amani tunaishi kabisa.
Na maisha mengine yanaendelea.
Ya,
Safi. Nataka uniambie tabia tatu ambazo hizo ni miongoni mwa tabia zako ambazo waga huzipendi.
kwanza kutembea ovyo, ya pia tabia zangu tuone. Kuna kutembea ovyo, kuna bro, swali ngumu.
Hiyo ni ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ya pili, napenda kufinya simu sana bro. Muda wote nakuwa nipo on sana. Napenda kwanza niache tabia, yaani niachane na simu.
Okay, ya mwisho.
Ya tabia ya mwisho ni kuchange nguo sana. Yeah, unakuta kwa siku hata nguo mbili utapiga. Unajua mazingira ya humu natakiwa hata nguo moja siku tatu ni, lakini mimi bro nikivaa asubuhi kufika mida ya mchana nikisikia jasho nikioga na badili. Yeah,
Mara ya kwanza unaenda kwa mganga wa kienyeji, shida ilikuwa ni nini?
kwa mganga wa kienyeji sijawahi kufika.
Ah, wewe.
Sijawahi kufika bro.
Kwa mbona umefikiria sana?
Sijawahi kufika, nilikuwa nakumbuka bro. Mimi sina chale mwilini mwangu so sijawahi na sijui kama wanafanyaga aje, naonaga onaga.
Okay. Ushawahi kupigiwa simu na demu wako ukiwa na demu wako?
Ya ishatokea.
Kidesign fulani hivi yani mpo na demu wako afu mbona kama kuna mwingine anapiga hivi?
Kuna ile tu mtu ukipiga napokea huku namwambia tu, yani kabla hajaongea mwambie niko naongea WhatsApp subiri, na kata simu naweka ya imeisha hiyo.
Kumbe kuna demu mwingine unaye. Umewapanga mzee wangu. Kikawaida baada ya kuwa na majina fulani hivi, kuna jamaa mmoja ambaye aliwahi kuniambia kwamba mziki unakupa kwanza madem alafu pesa inakuja baadaye. Tunakubaliana naye kwa asilimia ngapi?
Hiyo ni 100%.
100.
Yeah.
Safi. Mademu akikutongoza mzee wangu unawajibuje?
Siwezi nikamjibu kabla sijampenda. Yaani kabla, mfano kuna wale ambao wanatongozana online. Ya mimi siwezi nikakujibu na kupenda, japokuwa mimi mwanaume, kuna wanaume wengine wana tabia za ovyo, akiambiwa na demu eti nakupenda, hapo hapo ndo amelegea, nimepata pana, mtakuja mtatongoza mazombi, kuna fotolabu zimekuja hizi ya.
Na Snapchat fulani.
Ya, hizo hizo ko demu akinivutia mimi nampenda. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mkituma voice note ya WhatsApp waga mnarudi kuisikiliza?
Siwezagi, na sitawezagi bro.
Kwa nini?
Nasikiaga kero, yani siwezagi bro. Kwanza voice zangu yani nikituma basi imeisha. Yeah.
Okay. Ni Frank Show ni mtu wa aina gani kwa watu ambao hawamfahamu?
Mimi ni mpole sana, kijana mstaarabu tu.
Una chochote labda cha kuambia watu ambao walitutazama tangu pale tulipoanza mpaka hapa tulipofikia?
Ya, tunawapenda sana pia wazidi kutufuatilia cause kuna mambo mengi tutafanya bila wao hatuwezi. Kwa hiyo wazidi kutupashia nguvu na wazidi kutusapoti, maana bila wao hatuwezi. Iko hivyo.
Safi. Nataka tumalize na swali moja la kizushi. Kuna nyani, kuna paka, alafu kuna sungura. Wanakimbia kwenye mti, wanapanda juu yani haraka haraka kwenye mti wa mnazi. Unahisi ni mnyama gani atakuwa wa kwanza kupata ndizi?
Wanapanda.
Kuna nyani, kuna paka na kuna sungura.
Kuna nyani, kuna paka.
Mnyama gani atakuwa wa kwanza kupata ndizi? Yani wote wanapanda juu kwenye mti wa mnazi.
Hey, sungura sijawahi kumuona kwenye mti. Ya paka, tuseme ni nyani bro.
Nyani. Uko serious ni nyani? Alafu wanapanda mti wa mnazi ujue.
Yuko hivyo. Paka.
Maji yamelowana huku. Kaka, ni wanapanda mti wa mnazi sio mgomba wa ndizi.
Ai.
Umechemka.
Basi wakuelewesha vizuri bro.
Naitwa Official Roycan _255. Maji yashalowana huku.
KASACO TV, we make it happen.